Beds. Some victims of police brutality during anti-tax protests continue to suffer in the hands of the law enforcers. Despite the pain, agony and inability to walk after sustaining gunshot wounds during last week's demonstrations that left more than 20 dead and scores injured, the victims complained of police harassment. Catherine Imuraget with his report.
Tulikuwa tunalala na pingu, jana ndio wameenda. Hizo siku zingine zote tunalala na pingu, tunashinda na pingu kwa kitanda. Wanafunga mkono hapa.
At Ongata Rongai Sub-County Hospital in Kajiado County, the victims of police brutality are still recuperating from the injuries inflicted during the anti-government protests. But even on their sick beds, they continue to lament over what they call police harassment and psychological torture, which they fear will prolong their healing process. Joseph Ndungu, one of the victims, says he was undergoing nightmares, being handcuffed while under police watch for several days. When the Form 4 candidate at Ole Kasasi High School in Rongai, Kajiado County, spoke to KTN News on Friday, the police had just unchained him from handcuffs. He claims the officers have several times attempted to force him to sign a charge sheet that accused him of robbery.
Juu hata damu amemwaga sana. Alitolewa risasi mbili ikiwa mzima na moja ilikuwa imekatakatika ndani. Kwa hivyo amechokorwa sana hiyo mguu.
Besides him is Dennis Munini, another victim of police brutality, nursing 3 bullet wounds. Writhing in pain and agony, the 31-year-old only breadwinner to his family shared how the police forced him to sign a charge sheet for an offense he denies to have committed.
Askari walikuwa huku, walikuwa wanasema wanataka cash bill ya ngiri 10. Ikakuwa hatuna pesa. Wakakuja wakatuandikia karatasi. Wakanisukuma sukuma ni sign na wameandika robbery. Ananiambia kama sita sign hapo hivyo wananibeba na mguu yangu ile ikaosea mbele, ikabidi nimesign.
In pain and sorrow, his wife Rosemary Wairimu Wangari says that her husband works as a salesman and is the breadwinner. Seeing him in this situation is a big blow to his family.
Anisaidie ndio ili huyo mzee wangu apate kutengenezwa hiyo mguu, ndio aweze kutusaidia sisi kama mimi na watoto wake. Juu mimi sina uwezo yoyote, ni mimi peke yangu niko kwa nyumba na sina kazi, hakuna venye naweza jisaidia. Hata hiyo kidogo, hiyo chakula kidogo ama pesa kidogo ya kupata madawa yake ya kumletea hapa, ni kuomba naomba huku barabarani.
However, the efforts of KTN News to establish the credibility of the allegations proved fertile, as the area Ngong Police Station OCPD failed to respond to both phone calls and direct messages. However, Domitila Mumbua has denied allegations that Munini is a thief.
Alianza kuuza jacket, nilimpea kazi ya jacket. Vile alimaliza kuuza kazi ya jacket, nilirudi nikampea kazi ya boots, na tulikuwa tunaendelea na yeye vizuri. Kutoka 2017 akakuja akafungua kazi yake, akaanza kuuza jacket zake karibu tu na mimi.
Similar situation for Lucia Akeo Ogutu.
Rais yetu aangalie nyuma na mbele. Tulimpatia kura atulinde, lakini kwa ukweli kama mama mzazi ameshindwa. Kazi yake amekuja kuua watoto wetu, na tukakubali au kama hii mbaya tutakuja yote tuue sisi na watoto wetu yote, abaki alee majani.
Frederick Ojiro of Haki Africa has called on the Inspector General of Police, Japheth Koome, to speed up investigations into police officers alleged to be behind the shooting. Catherine Imuraget, KTN News.
Thank you, Catherine, for that report, and to everybody that is in hospital.